Ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
Naam.
Swali langu ulisema kwamba kuna mashehe aina tatu
Naam, kwenye misimamo ya.
kwenye misimamo, ikiwa sikwenda kinyume na sheria au sikwenda kinyume na heshima yako,
Naam. Au kwenda kinyume na
na heshima yako nitakuuliza wewe ni wapi miongoni mwa hao watatu?
yangu. Naam. Anasema kama hakwenda kinyume na heshima yangu, mimi ni mdogo wako tu, wala usina hofu hata moja. Mimi niko katika tabaka ipi katika hao? Mimi nimejibu tu hapa nikasema hii ya kwanza simo. Hii ya kwanza nimesema katika tashdid mi simo. Ama mwa hizi mbili mimi nadhani nyinyi ndio kutoa pointi. Maana nyinyi ndio mnamuona mtu na nyinyi ndio mnaishi na sisi. Na ndio maana nimekariri neno, nilikuwa na sababu niliposema wajueni mashehe zenu, wajueni, sijasema kawaulizeni. Yaani nyinyi ndio muwasome, muwajue. Kwa hiyo nimekuibieni siri, mimi msinitafute hapa juu hapo. Mnitafute mwezi mbili, mtapagundua tu. Na haiwezekani awepo shehe eti hayumo mwizo, haiwezekani. Yaani asije shehe akasema kwamba mimi siko hata mmoja mwizo, haiwezekani. Haiwezekani. Kwa hiyo najua wewe ni mwandishi wa habari, ukichunguza vizuri utagundua. Naam. Naam ya Imam.
Na mimi swali langu lilikuwa ni hilo, na mimi nilikuwa nataka kuuliza,
Yaani mimi nijibu.
ilikuwa ni hilo swali ambalo limeulizwa, ndio nilikuwa nataka na mimi kuuliza, nijue wewe msimamo wako katika hao watu. Kwa kuwa yeye ndugu yangu kisha uliza hivyo, mimi naongezea kwamba hilo umelijibu.
Lakini mimi nimeshalijibu pia. Na nina imani umekinaika.
Tutakutafuta mwae mawili mwao wawili.
Naam.
Sasa sisi kama maamuma tushikamane na kundi gani mwao watatu?
Naam. Kundi.
Sijui nitasema aje Kiswahili. Katika hii misimamo mitatu
Naam, kosoa lugha. Naam. Nyinyi kama maamuma tushikamane na nani?
tushikamane na nani mwenyewe tuone kama huyu ni afdal.
Nimekuelewa. Hapo muuliza vizuri. Kwanza la kwanza, alqaulu maqala Allah wa qala rasul. Shekhe yoyote yule kaina mankana, awe atakavyokuwa, atakapokuwa anazungumza, atakapokuwa anatoa maelekezo, atakapokuwa anatoa ushauri, atupe dalili, kasema Mungu au kasema Mtume, au atakayekuwa nacho au atakachokuwa nacho, kwa sababu hii dini, hii ni dini, kwa hiyo na misingi yake. Kama ni katazo, Mungu kakataza au Mtume kakataza, dalili. Asileti fikra zake yeye kama yeye, kwa sababu tuko wapungufu, isipokuwa ikiwa ni shura ilifanyika au ni ijmaa ilifanyika mashekhe. Sisi kama baraza la mashekhe tumechukua uamuzi, kuna wakati inatokea ikija hivyo sawa, lakini asiji huyu, mimi kama mimi ni kiongozi au imamu wa msikiti au nimeamua, we nani mwaidi? Kwa hiyo msingi wa kwanza ni huyo, yote atakayozungumza yawe yana marji kwenye dalili Qur'ani na Sunna. Moja. La pili, yeye kama yeye, yeye kama yeye, nyie mnamjua na lazima mumjue, kwa sababu hadithi ya Mtume anasema antum shuhada Allahi ala al-ardi, nyinyi kwa nyinyi. Hapo na mashehe watoki, yani nyinyi kwa nyinyi Waislamu ndio mashahidi wa Mungu hapa ardhini. Kwa hiyo muwe mnamjua pia, maana kuna wakati ndio wale wengine Allah watuongoze na tuepushe. Kuna wale wanatabia wanasema fuata maneno yangu sifati, nadhani wako kama hao. Ile usiniulize mimi sasa tunafanyaje, nadhani kila mwenye akili ataelewa. Ukishamsikia mwenye anakuambia kwamba usinitizame mimi, wewe fuata wenyewe. Wakati Mtume alikuwa ni kudwa, wakati Mtume ametufunza swallu kama raaitumuni khudhu anni manas, chukueni hata ibada yenu haija kwangu, alafu watu waambie mimi sio umenifuata vizuri. Pia na yeye mumjue, ili pia ni kubwa sana.
Umetuambia kwamba Tusimame kwa yule ambaye tunaona amesimamia kwenye hadithi.
Naam, ndio basi.
Mfano unakuja,
Twende ndio juma linauliza.
huyu ana msimamo, yuko katika tashdidi yuko kwenye hadithi.
Mfano.
Mfano kuna hadithi ambayo imeleta nini, kila mtu ikawa mashekhe baadhi ya misimamo, la tasumu yaumu sabt illa ma furida ilayhi. Ile hadithi, kuna hadithi zingine ambazo zinakuja kuonesha tofauti na hii, unaona. Lakini sasa yeye yuko kwenye nasu anasimamia hiyo hiyo Mtume, kisha asema tena hadithi imepokelewa na imesahihishwa na wanazuoni wakubwa na hao wengine, na kuna hadithi zingine zimekuja kuonesha kama kidogo
Lakini na hizo zingine ziko sahihi pia.
na zenyewe ziko sahihi. Sasa yeye msimamo, lakini yuko kwenye hadithi
Na wale wengine kwenye hadithi hivyo hivyo.
huyu amesimamia pale, na wewe unasema tutizame kwanza mwatakuwa amesimamia kwenye hadithi, wote wamesimamia kwenye hadithi lakini yeye msimamo wake ni hapo,
Wote wamesimama kwenye hadithi. Na hao wengine msimamo wake ni hapo.
ni kule, lakini unaona kama wanagongana
Na zote ziko sahihi. Mimi siiti kwamba huyu akisimama hapa ni tashdid au na hawa ni tashdid, mimi siiti hivyo. Wewe ndio unaita kama ni mkazo, lakini siiti kama ni mkazo. Mimi naita kwamba yeye ndio fahamu yake imempeleka hivyo, na hawa fahamu yao imempeleka hivyo. Na ndio hili nilikuwa niko nasema na sitaki kusema ni shehe fulani au shehe fulani, hapana, ila nataka niwaambieni kwamba kila ambacho Uislamu ulikataza, sawa iwe ni katazo min babi tahrim au iwe ni katazo min babi karaha, yani haipendezi, lakini ni katazo, kuna sababu. Dini haiwezi kukataza kitu biduni sababu, haiwezekani. Ipo, anaijua mwenye kuijua na hajui asiyojua. Mfano tukichukua hiyo umesema wewe, la tasumu yauma sabti, ni hadithi, msifunge Jumamosi. Mimi sitaki kuingia ndani sana. Kwa msomi wa dini anajua kwa nini imekatazwa, kwa nini msifunge Jumamosi, iko sababu. Yuko mwenye kujua na yuko asiyojua. Sasa ukishaijua sababu, ndio wanachuoni wanazamilia, wanachungulia uzito wake, hikma ndani yake kuna nini, ndio panatoka hiyo hukumu kwamba haijuzu, haijuzu, au kumbe ni katazo lakini sio la haramu. Fahamu we kama Muislamu, kati ya Jumamosi na Ijumaa, tuache zingine siku, ya wapi nzito?
Ijumaa.
Ukishakuwa nafahamu kama Ijumaa ni nzito na unajua Ijumaa inafunga, yani watu wanafunga, kwa nini Jumamosi wasifunge? Kama unakubali Ijumaa ni nzito kuliko Jumamosi, fahamu ndio inaachana. Kwa hiyo swala linakuja ni kwenye fahamu, maadama kama ulivyosema huyu ana hadithi ni sahihi na hao wana zingine pia ni nini sahihi, kilichobaki sasa ni fahamu, na hiyo fahamu inatembelea ni hapo, kwa nini ila hii katazo ni la nini? Ziko asbabu. Miongoni mwa hizo wanasema Mtume alikataza kwa sababu usifananishe na Mayahudi, kwa sababu bidaa ilikuwa ni mwanzo, wakati Mtume amemea Madina na Mayahudi wako mle na watu wakapenda, kuna wanasema nini? Lakini iko ile hadithi nyingine Mtume anasema ukifunga Ijumaa lazima ufunge na siku moja kabla yake ambayo ni Alhamisi, au hiyo baada yake ni siku gani? Sio hiyo. Na tumesema hapa hivi Mtume anaweza kukataza kitu alafu tena kwa hiyo nafuata leo moja kwa moja kwamba sio haramu. Sasa ingekuwa haramu Mtume hata angesema baada yake asingesema, lakini kwa sababu ni fahamu inaachana, ni kosa wewe kama maamuma kuja kumtuhumu shehe fulani na ukamuinua shehe fulani, au ukamdidimiza shehe fulani ukamuinua shehe fulani, ili umma ubaki pamoja. Kwa muda hapajawa ijma kwenye mashehe wetu. Ile swali sasa Kwa muda hapajawa neno moja kwenye mashehe wetu. Sisi wengine tunasemaga hivi, fata yule ambaye wewe akili yako na mawazo yako yamekubaliana na fahamu yake, ili usigombani na wenzako, mbaki kwenye nini? Kwenye tamasuku. Mpaka hapo sikufahamu
Na ijtihad. Lakini tatizo ni fahamu. Tatizo sio wakati msiviki yoyote katika kundi mbili za mashehe wetu hilo swala, labda tupatie tashdidi, lakini sio kwenye hilo.
Hizo ni za mwisho, kila siku ndio za mwisho. Moja tu. Alafu ukimaliza unampa kijana hapo nyuma hapo. Alafu tuhame ng'ambo nyingine. Moja.
Tayeb. Niona ulizia kuhusiana na ulizungumzia kuhusiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba alichokisema Mtume Muhammad ni sunna, pia kauli, matendo pia na sifa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na kimatendo. Isipokuwa kile ambacho nas imethibiti alikisema au alikifanya, alafu akasema nyie msifanye.
Tayeb.
Maana kuna mengine alitenda yeye alafu akamwambia mwe hapana, hii ni haswa kwa mimi.
Tayeb.
Na
Tayeb, tunajua kwamba aliweza kusalisha tarawih baada ya siku ngapi akaacha.
siku mbili au tatu. Na
Akaja Abu Bakr ni Siddiq radhiallahu anhu, yeye akuileta, akaja Umar ibn al-Khattab. Sasa kuna kauli ambayo Umar ibn al-Khattab ali nema albidatu.
neema albid'atu hadhi.
Sasa tayeb, sasa niwapendelea kidogo uweze kutupatia mwanga sawa na hilo, ili na mimi niweze kulifahamia yeko insha Allah taala.
Bashaka niuliza hapo, ulikuwa uko shuleni wewe. Na hili swala tushalijibu. Tushalijibu. Na kuna mtu aliulizaga hapo. Ni wewe ndio uliuliza? Tushalijibu kwa mapana na marefu. Tukasema kwamba kwa majibu mafupi, maana wewe ni talabat ilm. Alisema leo ni'matul bid'a dhi arada min qawlihi albid'a lughatan wa laysa istilahan. Alikusudia kusema bid'a kilugha ya Kiarabu, yani ni swala jipya hili, yani jipya kwa wale matabi'in, kwa wale ambao hawakumdiriki Mtume Muhammad sallama kwenye hiyo sala ya siku zake mbili au tatu, kwa wale wataliona kuwa ni lipya. Alikusudia kwenye lugha, hakukusudia kwenye sheria ya dini, kwa sababu kwenye sheria iko wazi kwamba kullu bid'atin dalala, haiwezi kuwa tena neno. Tulishalijibu, iko wazi. Na
Ikifikia sasa mtu hafanyi adhkari za asubuhi na za jioni, vijicho vinambana.
Vinini wewe utajua kama vimekubana.
Vijicho ndo swali sana
Kwanza ndio swala, utajuaje kama vimekubana?
ndo swali nilikuwa nataka vijicho sasa utajuaje kama ni vijicho wala ni na kama ni mitihani ya Mwenyezi Mungu, na utakuwa unajikwamua aje?
Ah, okay, uliza. Kwa hiyo unaniuliza mimi eh? Vizuri, swali lizuri, swali lizuri. Kwanza tuamini mafunzo ya Mtume Muhammad, alisema al-ainu haqqun. Mtume alisema kijicho kinadhuru. Kijicho kipo na kinadhuru. Tuamini hivyo. Sasa kijana anaweza sema ndio nimefanya dhikri za asubuhi na jioni, lakini kijicho kimenigusa. Maana kwa lugha nyingine kama nimemuelewa, tulishaonyeshwa kwamba katika dawa kinga ya kijicho ni mtu adumu akifanya dhikri za asubuhi na jioni. Kaka, zile ni sababu. Na sisi kama Waislamu hakito kutokea isipokuwa kile amepanga nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima uamini qadar. Kwa hiyo unachotakiwa fanya sababu tu. Miongoni mwa sababu fanya hizo dhikri. Halafu matokeo hayako mikononi mwako wewe. Nakuelewa. Matokeo hayako mikononi mwako wewe. Kitatokea kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amepanga. Sasa kijicho kimenigusa, mimi nitajua aje kama nimeguswa na ndio swali kwenye lipo. Utajua. Na Mungu akulinde kisikuguse. Ndio dua mimi nakuombea. Kikikugusa utajua. Utakuwa unafanya mambo yako wakati fulani unaona hayaendeki. Na pengine wako ambao hawafurahishwi na ile unavyofanya wewe. Ingawa si makosa. Fanya kazi zako, wengine roho zinawauma. Na labda wengine unawajua kwamba wanachukizwa na hiyo kazi unayotumika. Na dhikri unafanya, na saumu unafunga, na sala unatekeleza, lakini haviendeki. Utajua. Uvivu utakuwa mwingi kwenye mwili. Tena biduni sababu. Kawaida ya uvivu unatokana na uzembe. Kawaida ya uvivu unatokana
Inawezekana wewe unajijua kwamba kawaida wewe si mzembe, uko sharp kwenye na ushapu unaofanya, lakini unajikuta
fulani kwa mvivu mvivu, hata kazi ya wendi, hata ukienda wakati wa kutumika usingizi unakuja, na pengine hata ulienda na ulikuwa umelala vya kutosha, yani ulipumzika vya kutosha, lakini wakati ule sasa unajua ndio wa shughuli, usingizi unakuja na ni uzembe. Wakati mwingine mwayo wa ujue umetoka wapi. Ni moja miongoni mwa athari za vijicho. Allah atulinde navyo.
Na kaka, kama nilivyosema ile usiku, viko vingi. Binadamu si wazuri. Si kila mtu anaridhishwa na neema yako, na ndio maana jifunze kuwa unaficha neema mpaka pale itakapo kamilika. Nadhani tushaambizana hapa. Acheni kuwa mnatoa habari zenu, mipango yenu kabla haujafanikisha, unaweza kuharibikiwa. Allah atulinde, maana ucha Mungu wetu ni mdogo. Naam.
Naam Sheikh, na naulizia kunako swala ambayo kauli ambayo ulizungumza jana, kama nitakunukuu vibaya basi utanirekebisha inshallah.
Usijali.
Ulizungumza kwamba bid'a ni mbaya kuliko haramu, kama sijakosea.
Bid'a ni mbaya kuliko kabair, kuliko dhambi kubwa.
Ni hivyo?
Naam, kuliko dhambi kubwa.
Kuliko dhambi kubwa.
Naam.
Sasa mimi kwa ufahamu wangu mdogo nilipozungumzia madhambi makubwa nikaelewa kuua, Kuua,
Kukaingia kuua ndio. kuzini, kulewa, kuiba.
na mengine Mengine. Shekhe, dalili gani yani umetumia kusema kwamba bid'a ni kubwa kuliko haya?
Swali lizuri sana. Jazakallahu khair. Allah akulipe. Pako kitabu kinaitwa Talbis Iblis cha Sheikh Uthaymeen. Talbisu Iblis, njia ambazo Ibilisi anatumia kumpoteza mwanadamu. Kila anapokuja kumjaribu yoyote Ibilisi, tulisema ni adui yoyote yule, Ibilisi anamwanzaga kwenye shirki, shirki kubwa, vitu haviendeki, nienda kwanza kwa ustaza kufanyie, labda kuna mkono wa mtu, kuna ile maswali nyota waliiba, kasafishwe nyota, ndio anakuanziaga hapo. Akikukosa hapo kutokana na imani yako, maana tunaachana eh? Kuna wenye wakaba hapo na wanaingia huko, ndio wanaenda Freemason, ndio wanaenda kutafuta hela makaburini na nini, wapo. Na kuna wengine wanasema hii hapa hapana, sitaki kesi na Mungu. Akikukosa hapo, ya pili bida. Hakujaribu mwa hivyo umetaja wewe ya kuua ya nini wala nini, anakujaribu kwenye bida, anakutizama wewe unajifanya mcha Mungu, ibada ibada, basi huko huko ndo tutaenda machini. Anakupambia ibada ambazo ni bida hazikuthibiti kwa Mtume. Allah anaweza akakunusuru pia ukapagundua pia hapo. Lakini kila ukitaka unaona unaweza kwanza mashehe hiki vipi kilipokelewa hiki, ukiambiwa ni bida ukimshinda hapo anakuleta kwenye kabairi dhunubi sasa, yani mazambi makubwa, baada ya kuwa amefeli wapi? Kwenye bida. Sio, unanifuata vizuri hapo? Ukimshinda, kuna wale Mungu amewajalia wanamshinda kabisa, hauui, hauzini, hauibi, yani vile vikapaku tulivyotaja hapo. Ukimshinda anakutafuta sasa kwa mazambi madogo madogo, taka usitaki atakupata. Kwa sababu gani atakupata? Kwa sababu yale maumbile, kullu bani adamu, atakupata tu, kwa sababu wewe si malaika na kila mwanadamu mwenye kukosea. Kwa hiyo hapo mtakuwa na hivyo, na kuna wale anawapata mwayo ambayo tulio yataja, na huku ikionekana japokuwa anakupata ni mara chache, maana tumeachana. Kuna watu hata madogo madogo wanayafanya sana, na kuna wengine wanayafanya lakini mara kidogo, atakuletea waswasi. Wakati fulani toka unasali hivi, ukitoka kwenye rukuu ukiinuka, unajihisi kama vile umetokwa na pepo ndani ya sala, afu mwenyewe unajiwaza na hapa nimepumua au vipi, uzu umetenguka au unajikuta huko rabbi ighfirli, lakini akili ziko huko, umetenguka au kutenguka. Wakati jamaa ya Allah na uzu kweli na
Akasema ikitokea yuko ndani ya sala, akasema la takhruju min salati hatta tasma sautan au rihan. Mtume anasema
hiyo wasiwasi kujia
usitoke ndani ya
sala yetu tumekuharibikia mpaka usikie moja kati ya vitu hivi, mpaka usikie sauti. Sauti ya nini? Ya kupumua hii. Wewe unaita mshuzi. Sauti huu ukisikia hiyo unajua hapa biashara imeharibika, toka. Au harufu mbaya. Kinyume na hivyo, achana na hivyo, maana ni michezo ya shetani. Allah atulinde. Kwa hiyo bida kaka ni mbaya, na ubaya wa bida ni nini? Kama alivyosema Imamu Shafi, Ubaya wa bid'a ni kwamba mubtadi, mtu wa bid'a, kutubu inakuwa ni vigumu, kwa sababu huwa yeye ana itakidi kama yuko ndani ya nini, ya ibada, yuko sawa sawa. Ndio maana kubanduka hapo inakuwa ni ngumu. Allah atulinde. Naam, ni moja pia.
Naam, mimi naulizia kuhusu mavazi, maana mashehe mnatuchanganya, au wenye kukubali kuvaa hata kisuruali cha kurefuka au fupi,
Naam. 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 Kaka anauliza, anasema kuhusu mavazi kwamba mashehe wanachanganya.
tuwe
Mimi ningekuomba ndugu yangu, kama utanikubalia, fanya subira, Jumamosi ndio darasa tutasoma. Allah atupe uhai mpaka Jumamosi, ili ndio darasa tutasoma. Utasema umechungulia kwenye kitabu ili tujue vazi kipimo ni aje, kama ni mkono huyu unatakiwa uishie wapi, kama ni chini kule ni aje. Inshallah tutakuja kubainisha. Tunahama huko, mpe huyu huyu, alafu atampa ule na kaka pale.
Jazakallahu khair.
Amin.
Kuna swali limoja ambalo niliwahi kuulizwa.
Tia hapo
Kuna swali limoja ambalo niliwahi kusikia shekhe mmoja anauliza, lakini sikuweza kufanikiwa kupata majibu.
la shekhe umoja unalileta hapo,
Yaani aliuliza swali lakini majibu sikufanikiwa.
si ndio? Namuuliza, si yuko hai?
Hapana, ilikuwa ni kwenye simu.
Alishakufa, hawezi kumpata.
Yupo siwezi kumpata. Anauliza,
Inakuwa ni vizuri mnamuuliza yeye mwenyewe, ni bora, maana yeye anakuwa anajua malengo na makusudio.
alikuwa ni wa Tanzania.
Si yupo lakini na wewe sio unaishi mara nyingi.
Video ilikuwa ni fupi.
Haya, uliza.
Sawa sawa. Alikuwa anauliza hivi, mfano mathalan ametokea kijana ambao ameshikwa na hamu za matamanivu, lakini na matamanivu ya kimwili, lakini hajaoa.
Ameshikwa. Naam.
Je, yeye kwenda kujitoa
Kujichezea, masturbation mnaita vijana.
ndio kwa hali ya kuondoa matamanivu ile
Kupunguza shahwa. Dini inasema nini? Haram. Umesikia maana haram? Maana yake ukifanya hivyo unapata dhambi nyingi ya ajabu. Sababu leo mtoto mnamuia nini? Unapokuwa unajichezea kijana, kutoa maji ya uzazi, si yanatoka tena? Yanapotoka kawaida, si yanatoka yanaruka. Pengine huko chooni kuna karo marumaru au kuna simenti. Ule mtoto unampigia nini pale kwenye karo pale? Unamunyunyizia nini? Utaenda kuyajibu mbele ya Mwenyezi Mungu. Haram, la yajuz. La yajuz. Vijana acheni. Mtume ashawapa dawa jamani. Kila Muislamu anaijua, wa man lam yastati fa alayhi bisiyam. Au mnashaka na hadithi? Mtume alisema kijana mwenyewe hana uwezo wa kuoa afunge swaumu. Tena hili neno swaumu sio Jumatatu na Alhamisi. Funga sana. Yaani kama inawezekana kwa wiki, basi kwa uchache kula mara mbili mwiki. Hakuna shawa zinamshikaga mtu na njaa, riwagi. Mwa mnaonaje Ramadhani? Mkishashiba ndio mnaanza kufikiria huko. Ndio kawaida. Kawaida ya umbile la binadamu, mwili ukiwa sawa ndio hizo habari zinakujaga. Lakini uko na njaa, hujui utakula nini, unatoa miayo. Utawazaje? Kumbe mwalimu alishatufunza, mwambie kijana funga, lakini ukasubutu kwenda kufanya hayo haramu, na viko na madhara makubwa. Baki dhambi kwa Mungu, vina madhara makubwa kwenye afya yako. Ubongo unaathirika, na vile vile hata sehemu yako ya siri kuna misuli unakuwa unaiharibu. Ndio maana vijana wengi
Na ndio miaka 33, 36, 38, maafa hapa jua tumeficha kesi nyingi tumezikata tulipokuwa huko.
38 tumeficha mengi.
Mwanamume anaoa mke wa pili, mke anakuja kushtaki, ukiwasikiliza mwanamke anasema wallahi nipe msafa, mimi mwenyewe hanitoshi, alafu anaenda kuongeza, alafu nasikia binti
Anasimama yeko, wallahi shehe, sio kwamba nakuvulia adabu, tupe terea hapo mimi na yeye. Yaani mimi ndio nasikia aibu. Alafu mwanamke anajisimama na yeye, weye. Juu tuko hapa, mimi sikujui. Shehe, tupe hiyo terea, naomba ujione. Madhara yake ndio hayo. Mnakaa sasa mnadanganyana, mtu kwa siku anakunywa vikombe 7 vya kahawa.
Mwingine anataka anywe chupa zima la chai ya kijani, mwingine tangawizi mpaka inawasha mkoromeo. Wengine mnakuja kujikuta saba figo yanaharibika kwa sababu ya wingi wa wenyewe mnakunywa. Juu ya nini mlijiharibu? Wallahi thumma wallahi, nakuapia, ukiuchunga ujana wako Allah atakulindia utu uzima wako. Ukiuchunga ujana wako na muharramat, sio tu zina, na kila chochote ambacho ni haramu, pombe utii mwili, sigara utii mwili, sawa, kwenye zina haumo, Allah atakulindia na utu uzima wako. Utakuja kufika hata kwenye miaka 60, 65 bado uko ndi. Yuko mmoja ambaye mimi namtoleaga mfano na niliwahi kuuliza, wallahi niliwahi kuuliza wakati kwa makanyosha kwa. Yuko shekhe wetu mmoja, Allah azidi kumpa umri, yuko ndani ya nchi, Shekhe Nzorirenga Jawabu. Niliwahi kuuliza mimi, ni miongoni mwa mashehe tuko Kanyosha, alikuwa anatoka Kanyosha anakimbia mpaka Livingstone kule, mimi na misigaro hatuwezi. Kile Jawabu alikuwa anakwenda. Na miaka ya nyuma, sijui kwa sasa, maana na siku nyingi siko karibu naye, alikuwa na arba, alikuwa na wake hao wane, Sheikh Jawabu. Na ni mmoja ndani ya hii nchi, kwa huyu muda ninazungumza, ni mmoja katika mashehe ambao wana umri mkubwa. Uliza wazee wakwambie, katika mashehe ambao tunao hivi sasa ambao wana umri umekwenda, Sheikh Jawabu yumo, lakini yuko ndi, anatoka hata hapa anapendaga mpaka Buterere kule na miguu. Kawachukua wengine kule waambiwe watembee mpaka Buterere kama watafika. Chungeni sana ujana wenu, acheni hiyo michezo, acheni hivyo. Matokeo unaenda kuoa sasa unakuwa kwa fafa, ulishajimaliza mwenyewe barabarani. Na yale masuala ya chumbani hayana msaada. Shakuwa umefeli, nani atakusaidia? Na heshima mwanaume sio maemezi. Maana kuna wakati mnakuwa mnajidanganya kwamba nitaemea sana ndio utaheshimika. Kama hauna nguvu kule ndani utafeli. Ndio pale unafoka na kutizama tu, na mwache mimi naenda zangu. Anachukua mjitandi wake anaenda kuharusi. Mke wangu kivuka hapo ndio talaka yako. Wewe nimekuzoea. Kwa sababu hauna lako. Haramu. Acheni kwa mnadanganyana masuala ya ajabu ajabu. Naam. Tena viacheni kabisa, vijana viacheni. Bila madhara. Ukilizoea hivyo katika madhara yake, hata utakapokuwa unatenda tendo la ndoa la halali, utakuwa hauhisi ile shahwa na ladha mpaka ufanye huyo ujinga. Hata wanawake wengi wameharibika kwa hivyo. Wanawake wengi, maana si wanamume tu wanafanya, wako hata wanawake ambao wanachezea. Na haya mashaka tunayapata. Anatenda tendo la ndoa na anafikia anazaa na mume wake, lakini ile lugha wanaita kumaliza, hamalizi mpaka ajichezee. Kwa nini? Alishaharibika mpaka muubongo, kama hajafanya vile haiwezekani. Kwa nini sasa? Juzu. Naam.
Sheikh, kama binadamu
Na tuko binadamu bila shaka. Haingoji kama sote ni binadamu.
tunakoseana.
Naam.
Na katika kukosea kuna baadhi ya binadamu wenzetu
Naam. Naam.
kwao msamaha ni kama hakunaga au ni wagumu kusamehe.
Okay. Naam.
Kuna idadi ambayo mtu anatakiwa kuomba msamaha ili Mwenyezi Mungu akusamehe, au kwa huyu binadamu tumekoseana, labda nimemkosea mwenzangu, alafu katika kusamehewa na Mwenyezi Mungu inabidi huyu, inabidi aliyekosea mwenzake anatakiwa kumuomba msamaha huyu.
Tayeb. Naam. Nani kusamehewa na Mwenyezi Mungu? Nani? Inategemea. Kama kosa amemkosea ni mwenzake, amuombe msamaha mwenzake. Na kama kosa amemkosea, amuombe msamaha Allah.
Kama huyo akiwa mgumu kusamehe,
Kwa nini awe mgumu? Ndio swali langu na mimi ninakuja hapo. Kwa nini awe mgumu?
kuna watu ndio kisi walivyo.
Hakuna ndio kisi alivyo. Uislamu ulikuja kukosoa hizo tabia. Katika malengo ya kuja Uislamu ni kuja kukosoa hizo tabia. Hizo mtu anasema mimi nikiamua hakuna vya wewe ukiamua wewe nani wewe dunia. Uislamu umeshakwambia ukitaka msamaha samehe. Kwa sababu na Mwenyezi Mungu tunamkosea na tunamtaka msamaha.
Sio unanifuata vizuri. Kwa hiyo hao watu wanakuwa wako ngangari, hataki kusamehe, hao inabidi wajirekebishe. Ndio dini. Na wakati mwingine ni bora usamehe kabla hujaombwa msamaha. Mtu amekukosea, unaamua tu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu nimemsamehe kuanzia duniani, hata kama hajaja kuomba msamaha. Lakini mnielewe vizuri, haijamaanisha kusamehe kwamba ndo kurudia pamoja. Hapa pia paeleweke. Hapa inategemea. Kuna watu ambao mlikuwa na alaka, mlikuwa na uhusiano, umemkosea au amekukosea, ukimsamehe kurudia naye pamoja ni vizuri na inapendeza. Wapo. Na kuna wengine mlikuwa na alaka, mlikuwa na uhusiano, amekukosea, umemkosea, ukimsamehe au mkisameheana, kaeni pia mbalimbali, lakini mmesameheana. Kwa nini? Lile umesema tuko binadamu. Kuna yule ambaye ukimpa tena fursa ya kusogelea anakumaliza. Wewe unajua nimekusamehe au tumesameheana, kumbe anakuja na malengo mengi. Kumbe ukiwa na hofu hiyo na hiyo hatari hiyo, msamehe, lakini ufanye nini? Naeleweka? Dalili, maana tulisema kila kitu ni dalili. Zama za mtume wetu Muhammad tuseme basi, yuko Mwafrika mwenzetu anaitwa Wahshiyu. Huyu jamaa ndio yule alimuua Hamza kwenye vita vya Uhud. Na wakati alimuua Hamza, Hamza ni ami wa mtume, yani ni ndugu wa babake na mtume. Wakati anamuua Hamza kwenye vita vya Uhud, huwa Wahshi kafiri mshirikina, yuko Makureshi. Hamza Muislamu akamuua. Na baada ya kumuua, kwa amri ya wale waliompa majukumu ya kumuua, wakamwambia amtoe maini, akampasua akamtoa na maini. Wao hii ubaya ambao mtu anafanyiwa, kisha uwao, alafu maiti unapasua unatoa na maini. Lakini Allah anamuongoza katika hii dini ya mtakae. Huyu Wahashi pamoja na ile kosa alifanya mwaka wa 3 wa Kiislamu, akaslimu kabla mtume ajafa, akawa Muislamu. Na kama mnavyojua Uislamu unafuta yaliyotangulia. Alikuwa anakuja kusali pia msikitini ambapo mtume yupo. Mtume hapana mimi. Lakini mtume alikuwa anamwambia wazi, ghaibu anni wajhak, ficha uso wako karibu yangu. Kama haukuelewa wewe utasema labda mtume hakumsamehe. Hapana, mtume alimsamehe na anajua kama Uislamu unafuta yale makosa. Lakini mtume ni mwanadamu. Kwa hiyo akimuona anakumbuka kama alifanyaje, aliua babangu, alimpasua, kaa mbali na sura yangu. Wahshi anasema nilikuwa nakaa kabisa, hata mtume akitoa mafunzo nakaa vile nimejificha kule. Nilianza kupata uhuru vizuri baada ya kufishwa mtume. Yaani mtume. Kwa hiyo kuna mtu anakuambia kweli mimi nimemsamehe lakini sitaki. Wapo. Kikubwa umesamehe basi. Na kama unawezekana kurejea hivyo. Maana kuna wengine kumbe hujanisamehe. Kama utakubali turejeane, hautalazimisha. Kuna mtu anasamehe akasema hatutarudi pamoja hapa. Mbali. Na hiyo wanasiasa wanalijua zaidi kuliko mimi na wewe. Ni mara chache uone wamesameheana alafu wamerudi pamoja, kwa sababu wanajua hatari yenye iko. Mwisho.
Che, mimi naomba unijaze elimu nilimoja. Niko naomba unijaze elimu kwa ile kauli yako tuambia kama kula mkono na mkono wa kusoto. Kula na mkono wa kusoto haipendezi. Sasa tumefunzwa katika dini yetu tujitofautishe na ibilisi.
Ni kweli, la takulu bishimali fa inna shaytana yakulu bishimali.
Hapo ya Jabir.
Hadithi ya Jabir. Rudia kwenye shari utakuta aya nyingi wanakwambia ndio yenyewe imeandikwa. Ni nahi lilkaraha wa laysa litahrim.
Sasa anayekula hapa ni aje? Anakuwa
Haipendezi, si ndio maana tumekwambia ni ya karaha, ni makruhu. Kama yule mwenyewe anaingia na mkono na mguu kushoto msikitini, hapati dhambi lakini haipendezi. Ndio hivyo. Haya, uliza na wewe kwa afu.
Katika kupata mafunzo Sheikh, niliwahi kusikia kuwa kwa wale wenye washaoa
Wewe una mke, wewe sawa, wewe uliza. Wewe unaye.
kwa sababu ile ya kuchunga mwanamke wake asipate mimba haraka, ule uzazi wa mpango anaruhusiwa kumwaga nje
Naam. Wana. Nje wapi?
chini basi Sio hapana, ndani mvasha nje ya uke wa mke wake.
Naam. Swali lako sasa unauliza hapa, hii ni masturbation tena kusima tena kwenye karo kule chumbani kule.
Hapo umesema ubo utoto wenye aliua na huyo aliua.
Kwanza tunalijibu hili swali, tulishalijibu hapa kwamba kuna nazil wal Qur'ani yanzil law kana harama la haramahu. Tushalijibu hapa kwamba Ibn Mas'ud anasema zama zao walikuwa wanafanya hiyo, kama mmoja anahofia mke wake asinasi mimba, wakati ule anahisi kwamba maji ya uzazi anataka kutoka, alikuwa anamwaga pembeni. Anasema tulikuwa tunafanya hicho kitendo na Qur'ani inamshukia Mtume. Kwa maana kama Mtume alikuwa haoni au hajui, maana ni siri ya ndani, lakini Mungu anafanya nini? Anaona. Anasema lau kana harama, kama hicho kitendo kilikuwa ni haramu, la haramahu Allah. Madamu Qur'ani ilikuwa inashuka, aya zingeshuka za kufanya nini? Za kuharamisha. Lakini sasa tumia sasa mantiki, tumia akili yako. Anasema Ibn Mas'ud kwa tunamwaga pembeni. Wapi? Pembeni wapi? Unavyofikiria wewe wapi? Ala kule hali sio kwenye simenti, sio kwenye jiwe. Ni sehemu pale pale wamelala pembeni, labda pembeni kwenye nguo, labda pembeni kwenye nini, lakini pembeni. Ndio hiyo. Kwa hiyo inajuzu, ndio kwa mkeo inajuzu. Lakini kwa haya aliyouliza masturbation la yajuzu. Haram. Kule mwisho ipelekea na kushinda umri. Ila wanawake atasoma tu.
Naam Sheikh, mimi nitaka kuungia tu kidogo, kuna maswali mawili kaka yangu na Mwalimu Nasoro pale walikuuliza juu ya yale makundi matatu ya mashehe.
Naam. Mbona mmelishupalia sana?
Mimi nimeikaa hapa nimetafakari,
Mbona mmelishupalia hilo?
nimekaa hapa nimetafakari na niko mtu na ulisema tukupe mapointi, si ndio?
Na muono wako wewe.
Tutakupa mapointi si ndio?
Nimesema nyinyi ndio mtatoa mapointi. Sijasema mnipe mapointi.
Si ndio tutatoa na darasa zako kisi nishazifuata, na ukasema tusikutafutie kwa ile kundi la kwanza, maya mawili haya, mimi nimekuweka kwa lile la katikati.
Kule simu. Ndio la wapi la katikati?
La pili ulizungumza lile la kukaza sana, la wastani, la lesea lile wewe hauko uko kwa lile la katikati lile
La pili ndio la aje? Na la kurahisisha. Kwa hiyo mimi ni wa kurahisisha. Niko kati kwa kati. Basi alhamdulillah.
kama siko
Kama niko kati kwa kati vizuri. Yaani kuna wakati na kazi na kuna wakati si kazi.
juu nilifuata sana darasa zako sio na darasa zako ziendaga nazifuatilia ndio nikaona hivyo.
Huyo ni muono wako wewe. Alhamdulillah.
Kama nitakuwa nimekosea hapo sasa.
Hapana, utawaambia wenzako. Utawaambia wenzako maana mimi sijijui. Inawezekana. Unaweza kuwa umepatia au
Unasoma
naam? Amepatia eh?
Naam, anauliza je,
Saido sogea huko. Amefanyaje? Naona unga mkono. Ilo kama angeliunga na Soro ningekubali. Lakini kwa mweni na shaka. Kwa sababu Nasoro kiasi fulani ananijua zaidi.
na
Lakini maadama ila ni muono wenu inawezekana. Inawezekana. Na nikiwa hapo binafsi nitamshukuru Mwenyezi Mungu. Kama ndio kisi niko, wallahi nitamshukuru Mungu. Maana pia na hii ya kuwa hii ya mwisho nisimamiaje? Ila wana kila kitu inajuzu. Ila hata kuulizwa hii tumia wala kwa sio tatizo kubwa hiyo siri yako. Hiyo atasema hivyo hivyo, ruksa ruksa kabisa. Atakwambia ni mubah. Ndio neno anatembeleaga kila kitu, al-aslu fil ashya al-ibah, asli ya kila kitu ni ruksa. Kwa hiyo hapana. Kwa hiyo nikiwa hapo nitafurahi. Na
anauliza je, inajuzu mwanamke kuyazuru makaburi?
yani kutembelea makaburi analaaniwa.
Ndiyo.
Mwanamke aendi makaburini kuparia, mwanamke aendi makaburini kutembelea kaburi, haijuzu. Laana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zuwaratul qubur, Mtume amewalani wanawake wote wanaoenda kuzuru makaburi, haijuzu. Kama gisa haijuzu wanawake kwenda kuzika. Tena wanawake wamogope Allah, maana wapo dada zetu, inapokuwa ni vifo vya wale sio Waislamu, wanajifanya wanaprofitera wenyewe, wanaenda kule makaburini. La yajuzu kwa mwanamke, haijuzu. Hiyo dua anataka kumwombea marehemu, amuombee sawa na penye alipo, dua itapanda, lakini la yajuzu.
Tufate sunna jamani, inshallah tuishie hapa kwa leo. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma din ya rabbal alamin birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Nasoro, njoo kusalisha.
Ibnu Nyamweru Media, ahabu nnasi ila Allah anfauhum linnas.